Sasa leo ningependa nizungumzie kwenye upande wa Islamic finance. Islamic finance ni kubwa. Moja kati ya kipengele chake kuna kipengele kinaitwa Islamic insurance. Islamic insurance kwa lugha ya kitaalamu, sisi wataalamu tunasema na tunatumia jina la takaful. Sasa taksim takaful nini tutakuja kuona mwishoni, lakini takaful ni nini kwa ujumla? Ndicho ambacho nataka nizungumzie hapa. Takaful ni insurance ya, ni Islamic insurance kwa neno moja ndio tunaita takaful. Na tunafahamu sasa kuelezea insurance ni nini. Najua wengi tunafahamu insurance ni bima, maana yake ni kitendo cha kuwa unalipia una secure kitu. Maana tunajua kwamba maisha yetu yana riski nyingi. Kwa hivyo ili kumitigate ile riski, mojawapo kati ya njia za kumitigate riski ni kufanya hiyo issue ya insurance, kukata bima, kwa sababu riski ina njia zake kama nne. Kuna riski ya hizo za mitigation, kuna ku accept riski kama riski unaona ni ndogo au huwezi kuiepuka, una accept. Maanake unachukua hiyo riski, una itakachotokea wewe uko tayari. Lakini kuna ku avoid riski, ukiona hili jambo ili siliwezi, maanake unaachana nalo. Alafu kuna kufanya transfer ya riski. Riski hii si inaweza ikatokea, ikitokea ni athiri, nafanya transfer na kata insurance. Kwa hiyo nahamisha ile riski kwa mtu mwingine. Ikitokea tukio la kutokea, yule nilimpelekea ile riski na anakuja na atakuja kufanya, atakuja kucover. Na kwenye maisha kuna watu wa riski tunatofautiana. Kuna kitu kinaitwa risk appetite. Kila mtu ana kiwango chake cha riski anaweza kuchukua. Sasa kuna watu ambao ni risk lovers, yani yeye anapenda riski. Umeelewa? Yeye akiona kama vile kuna binti watu wengi wanamfuatilia, naye anamtaka huyo huyo. Lakini kuna mtu akiona bwana binti watu wengi wanamfuatilia, yeye hataki. Umeelewa? Anakimbia. Umeelewa? Hao ndio wanaitwa ma risk averse. Yani yeye riski ikitokea kule kuna riski anakimbia. Ila kuna watu riski wao ndio wanafanyaje? Wanaitaka. Sasa sisi tunapima kiwango cha riski. Unaelewa? Yaani unaangalia risk appetite, unaangalia wewe uwezo wa kuchukua riski ni kwa kiwango gani. Kwa katika kesi hiyo ndo tunakuja kitu kinaitwa insurance ambayo ni bima. Hii ipo miaka mingi, miaka mingi sana ipo. Nimejaribu hapa kuonyesha kwamba hata kwenye Uislamu, sitaki kuzungumzia kwenye ile ancient Greek hizo families, unaelewa? Na communities walivyokuwa wakiishi Indians, Chinese walikuwa wana take risk, walikuwa wanafanya hizo insurance kwa kiasi kwa mfumo upi? Nimejaribu kuonyesha kwenye Uislamu ilikuwaje. Kwa hiyo Waarabu kabla ya Uislamu, kwa sababu tunajua tunasema Uislamu umeanza tangu enzi za Nabii Adam, lakini hapo katikati kidogo mambo yakatokea mengi. Mtume alipokuja akaraise tena Uislamu, si ndivyo? Mwaka ule wakati wa Mtume alifikisha miaka 40 ndio tunasema sasa pale ndio Uislamu ulipoanzia. Sasa kuanzia pale tunasema kabla, wakati wa ujahilia kulikuwa na mambo ya insurance. Umeelewa? Walikuwa wanafanyaje? Wao walikuwa wanafanya kitu kimoja kinaitwa akila. Ikitokea mtu mmoja amemuua mtu, kwa mfano wewe kwenye familia yenu umemuua mtu wa familia fulani, wanachokifanya familia, jamii yote ni ya unaoishi nayo pale, wanachanga pesa, wanailipa ile familia ambayo umefanyaje, umemuua mtu, ili kuepusha kitu gani? Wanaepusha riski ya vita, kwamba ikitokea bana ndugu yetu kauliwa, tunajua lazima tulipe kisasi, si ndivyo? Kwa hiyo ikitokea vita ikitokea, lazima kwanza mjiandae. Kama mjiandaa na vita, mtakufa watu wengi, madhara yatakuwa mengi, kwa sababu vita waga hainaga macho, naweza kafa mtu yeyote. Kwa hiyo wakawa maanisha mfumo huu unaitwa akila, ambao watu wanashare ile burden ya lile tatizo. Hii system imekwenda mpaka kwenye biashara. Walichokuwa nakifanya kwa mfano ukiagiza mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa njia ya bahari, kama mtu ameagiza mizigo 10 anafanya transfer ya ile riski. Maana kama mizigo 10 ana kwenye mashua zile 10 anapakia kila mzigo mmoja sehemu tofauti, ili ikitokea mashua imeanguka, hizi mashua nyingine zinafanyaje? Zinabakia, kuliko unakuwa na mashua yako peke yako. Ikitokea imezama, wewe umefanyaje? Biashara yako imekwenda. Kwa hiyo walienda kwa staili hiyo kwa miaka mingi ambao walikuwa waki practice, na hata Mtume alivyokuja kuiondoa iliendelea hiyo system na ikaja na system hiyo ya dia ambayo ikawa ni compensation ambayo inalipwa kwa wale kwa mfano mtu ameuliwa, wale warithi wake wanalipwa hiyo dia ambayo ni yani ni kama inakuwa ni kama mali ambayo inalipwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia ya wao wakati huo ni ya kufanya insurance. Sasa takaful inaingiaje hapa? Kwa sababu ya nature yake. Ndio maana nimejaribu kusema the history of takaful. Yaani wao insurance yao ilikuwa kwa kipindi kwa staili kama hii. Hii style ukiangalia sasa hivi ni tofauti kwenye insurance iliyokuwa sasa hivi. Sasa insurance ni sale and purchase contract. Unaelewa? Uh, Watu wanafanya watu wa makampuni wa haya insurance, watu wa bima, ni kwamba yeye anachokifanya ile ni kama ni mkataba wa mauziano. Unaelewa? Sasa kwenye takaful ni tofauti. Katika Uislamu hizi insurance za kawaida hazikubaliki. Hizi tunaziita conventional insurance. Hatuzifanyaje? Hazikubaliki. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna vitu vya haramu. Kuna katika taaluma ya kifikihi kuna fikihi za aina mbili, kuna fikihi ya ibadati na kuna fikihi muamalati. Fikihi ya ibada, kanuni ya msingi inasema ibada zote ni haramu isipokuwa zile ambazo zimefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani sheria imezipitisha. Mtume alizifundisha, zimezungumzwa katika Qur'ani na katika Sunna. Lakini katika fikihi ya muamala tunasema miamala yote ni halali isipokuwa ile ambayo imefanyaje, imekatazwa. Kwa hivyo kwa nini tunakataa conventional insurance, hiyo bima ya kawaida? Ni kwa sababu bima ndani yake ina vitu vya haramu. Kwa hiyo katika fikra ya muamala ni kwamba mtu anapokuja na fikra, kwa mfano leo ukija na aina fulani ya muamala, wewe unaruhusiwa kutangaza muamala wako na ukafanyika. Anayekuja kukucriticize yeye ndo inabidi aje na uharamu, aseme kwamba hii ni haramu kwa sababu hii, lakini wewe unaruhusiwa kufanyaje? Unaruhusiwa kupractice. Lakini kwenye ibada, ukianzisha ibada, umeelewa, wewe inabidi ndo uanzishe, useme kwa ibada hii ina sifa hizi na hizi na hizi, ndio maana inakuwa ni halali. Kwa hivyo kwenye conventional insurance kile kinachotokea ni nini? Kwamba ndani yake kuna riba, sawa? Riba, interest, usury kama wengine wanavyosema, sijui usury, kuna maneno mengine ambayo yanatumika ya riba, lakini kwenye Uislamu neno riba ni pana, linajumuisha maneno yote ambayo yanazungumza, kwa sababu riba ya kwenye Uislamu kuna sehemu yani riba ya kwenye conventional kuna sehemu inaishia, ila riba kwenye Uislamu inazidi zaidi ya hapo. Ndio maana tunatumia neno riba kwa ujumla. Then tunazungumzia kitu cha pili ni gharar. Gharar ni uncertainty, yani ni kuwa jambo hauna uhakika nalo. Tunapokata bima sisi tunajua kwamba nakata bima ya gari yangu ikitokea ajali, si ndivyo eh? Hizo utakata third party, ikitokea ajali mtu atakaye nilikuwa naye kwenye gari ambaye hahusiki au mtu nimemgonga ndo anatakiwa fanyeje? Alipwe. Kwa hivyo baina yako wewe na kampuni ya bima mnakuwa hamna mwenye uhakika. Sawa, hiyo ni gharar. Riba kama nilivyozungumza mwanzo, wale watu wa insurance, zile pesa zetu ambazo sisi tunaenda kuziweka pale, zile premiums, wao wanachokifanya wanakwenda kuziinvest kwenye makampuni kwenye makampuni, kwenye mabenki ya riba. Kwa hiyo kupitia pesa zetu za insurance tunafacilitate riba kwa mlango wa mbele au mlango wa nyuma, kwa namna yote itakavyokuwa, lakini hiyo inafahamika. Kwenye gharar uncertainty ndio inakuja kwa siri kama hiyo kwamba uhakika wa kutokea lile jambo ni kubwa, kwa sababu gharar iko aina mbili. Kuna gharar ambayo ni ya kawaida na kuna ile gharar ambayo ni kubwa. Gharar ya kawaida inakubalika kisheria, unaelewa? Lakini gharar ya fahishi inakuwa iliyokuwa ni extreme, yani hiyo haikubaliki, ambayo ndani yake ndio ipo kwenye nini, kwenye hizo insurance. Lakini uncertainty, yeah. Qimar, gambling, kamari, unaelewa? Ndani yake kuna concept ya kamari, either upate wewe au nipate mimi. Ikitokea ajali, wewe ndio umepata, umeelewa? Uliweka insurance. Ikitokea ajali haijatokea, yule mwenye kampuni ya insurance ndio kafanyaje? Kapata yeye. Kwa hiyo umeliwa, umeelewa? Unakuwa na hiyo concept. Kwa hiyo hizi zote zinakata, yani katika sheria ya Uislamu hizi zote ni hazikubaliki. Kwa hivyo automatically wanazuoni wa Kiislamu wameikataa kabisa conventional insurance. Kwa hivyo kwenye Uislamu tunakuja na aina nyingine sasa ya insurance ambayo ndio hiyo tunaita takaful, ambayo asili yake inatokana na neno kafala, ambayo inamaanisha ni to help or to take care of one's needs. Unaelewa? Yani ni mtu yani kama vile kumsaidia mwingine katika pale anapokuwa anahitaji. Unaelewa kwamba mimi najua kwamba mtu fulani ana shida, kwa hiyo nashiriki kwenye ile shida yake kumfanyaje, kumsaidia, ambayo hii Islamic insurance takaful is operated based on shared responsibility. Umeelewa? Tunajua asili ya kuna aya inasema wataawanu alal birri wattaqwa. Unaelewa? Na shirikianeni, si ndio? Katika wema na uchamungu, si ndivyo? Sasa hii taawun hii ndio miongoni mwa principle za msingi ambazo zipo kwenye nini? Kwenye hiyo takaful. Kwa maana kwamba ikitokea mimi nimepata leo nimenunua gari, gari yangu kupata ajali, mimi nashirikiana na nyinyi, sawa? Nyinyi mnanisaidia kuweza kufanyaje? Kununua gari nyingine. Umeelewa? Ndio tunazungumzia sasa, ndio shared responsibility, brotherhood, urafiki, kwa sababu kama gari yangu imeharibika, nyinyi mkinisaidia mimi kupata gari nyingine, tayari kuna kuwa na kama ule udugu unatengenezwa, si ndivyo? Lakini jambo lingine ni solidarity, umoja, mutual cooperation, kushirikiana kwa watu na assistance, kusaidiana. Anasema which provides for mutual financial security and assistance to safeguard participants against a defined risk. Kwa hiyo kuna riski ambayo imetokea, takaful sasa insurance yenyewe inakuja kwa siri kama hiyo, Ambayo ni tofauti na insurance ile ya kawaida conventional ambayo kila mtu anakwenda kuinsure yeye mwenyewe. Ikitokea la kutokea ni yeye, ikitokea yeye baina yake yeye na nani na ile kampuni. Sasa source tunaitolea wapi concept ya takaful? Mojawapo ndio hiyo ambayo nimezungumza hiyo aya kwamba shirikiani katika yale ya kheri, sawa, katika wema na uchamungu, na mshirikiane katika ubaya, sawa, katika mambo ya uadui na dhambi, al-ithmi wal udwan. Pia kuna hadithi ambayo ni maarufu ambayo sahaba mmoja alimuuliza yeye mjumbe Mwenyezi Mungu, je, nimfunge ngamia wangu alafu ni mwachie Mwenyezi Mungu? Yaani kama vile anasema mimi gari yangu napaki hapo then namwachia Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia kwamba kwanza nifanyeje? Mfunge alafu ndo umwachie Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba kwanza kabisa ile uhakikishe kila kitu kimekaa sawa. Umeelewa? Alafu ndo umwachie nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu kwa mujibu wa hivi hatutakiwi kukubali kwamba mimi nyumba yangu ikiungua basi it's fine. Hiyo nimetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lazima kuna measures ambazo inabidi ufanyeje? Uzifanyie kazi. Sasa kuna tofauti baina ya takaful na conventional. Kama nilivyozungumza, sikutaka kuzungumza conventional ni insurance ikoje, naamini wengi tunaifahamu, lakini kuna tofauti ambazo ningependa nizungumzie ili iweze kufahamika. Tofauti ya kwanza ni contract. Sawa, mkataba baina ya ambao upo katika biashara ya insurance ya Kiislamu na insurance ambayo sio ya Kiislamu ni tofauti. Katika insurance ya Kiislamu mkataba unakuwa ni mkataba baina ya wale walioingia kwenye ile takaful, sawa, pamoja na yule anayeoperate, ndio takaful operator. Kwenye insurance ya kawaida conventional inakuwa ni baina ya kampuni insurance company na wewe unakwenda kuinsure ile asset yako, sawa. Lakini kwenye insurance ya Kiislamu yule mwenye kampuni ya insurance anaitwa takaful operator. Yeye kazi yake ni kulinda ile fund yenu nyinyi. Sisi hapa leo kama watu wa Fikrah Summit tunakwenda kwenye kampuni ya Takaful ZIC, tunaambia sisi tunataka tuanzishe fungu letu hapa la Takaful. Kwa hiyo tunakubaliana sisi tuna insure nyumba zetu na kila mwezi tutakuwa tunaweka 100,000 kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo ile 100,000 tunaweka kila mwezi, ile ni contract baina yetu sisi wenye lile fungu. Alafu sisi tunakuwa yule ZIC yeye anakuwa ni kazi yake ni kusimamia lile fungu. Sawa, kwa hiyo contract inakuwa ni tofauti, lakini kwenye conventional insurance inakuwa ni baina yangu mimi na kampuni. Umeelewa? Ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu ya muda naomba nielezee kwa ufupi. Lakini risk mitigation mechanism kwenye insurance conventional pale risk ni kwamba inakuwa transferred, kwamba ikitokea gari yangu imeharibika, risk inakwenda kwa nani? Kwa insurance. Lakini kwenye takaful risk inakuwa shared baina yetu sisi. Mwenzetu gari yake imeharibika, nyumba yake imeungua, tuna share ile risk yake, tunampa fungu, anafanyaje? Anakwenda kurekebisha kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo ni tofauti. Then kuna issue ya riba nimezungumza mwanzo, kuna gharar, kuna hiyo kamari, maisir, lakini kuna investment. Kwenye insurance ya kawaida pesa yako wewe unaweka kwa zile premium unazolipa zile, ni kwamba inatokea wewe umeziweka against risk itakayotokea. Ikitokea risk hakuna, premium zinarudishwa zinakwenda, si ndio? Eh? Lakini kwenye Islamic insurance, kwenye takaful, zile premium ni za kwako wewe na wale wenzio mmekubaliana. Unaelewa? Kwa hiyo ikitokea amefika mpaka mwisho wa mwaka au mwisho wa muda wenu ambao mmekubaliana, alafu hakuna tukio ambalo limetokea, ile pesa ni ya kwenu. Kwa nyinyi mtaamua baina ya nyinyi na yule ambaye yule takaful operator, ile pesa inafanya kitu gani. Kwa utakuja kuona kuna models ambazo zinatumika. Lakini hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa hapo kwenye investment maana yake ni nini? Ni kwamba nyinyi ile pesa mnaweza kuinvest. Umeelewa? Kwenye mudharaba inaweza kutumika kwa staili kama hiyo au na njia nyingine. Lakini ownership ya ile fungu ya ile zile premium ni za kwenu nyinyi, sio za yule operator. Kwa hiyo ikitokea mpaka mwisho wa mwaka imefika hakuna kilichotokea, pesa ile ni ya kwenu. Kwa hiyo mtaamua nini kinatakiwa kifanyaje kitokee. Sawa, alafu kuna issue ya underwriting profit. Underwriting profit inakuja pale linapotokea tatizo. Unaelewa? Likitokea tatizo, ikitokea premium ni nyingi kuliko kile ambacho mtu amerudishiwa. Sawa. Wewe ulipa mapremium mengi alafu imetokea tukio gari imeharibika, lakini zile premium zako ni nyingi ulizolipa, gari yako milioni 10, premium zinakuwa milioni kama 15, si una profit ya milioni 5 ile anakuwa amepata. Sasa kwenye sheria ya Kiislamu zile ni za wale watu ambao wapo kwenye ile fungu. Lakini kwenye conventional ile inaenda kwa nani? Kwa insurance company. Alafu then kunakuwa na issue pia ya sheria supervision. Kwenye kampuni za kawaida za insurance hakuna hiyo sheria board. Lakini kwenye insurance ya Kiislamu kuna sheria board ambayo ina supervise kila kitu ambacho kinafanyaje kinaendelea kufanyika. Sasa takaful haiko Tanzania peke yake.
Takaful ipo dunia nzima sasa hivi, ipo dunia nzima na nchi ambazo zinaongoza sana kwa hii industry takaful, kuna nchi kama Malaysia, Dubai na nchi nyingine zile za GCC, lakini pia Marekani, Uingereza, nchi nyingi ambazo sio za Kiislamu wanatumia sana concept ya takaful. Kwa hivyo si kitu cha kwanza ambacho kimetokea labda Tanzania ndio mara ya kwanza. Kipo muda mrefu na mpaka sasa hivi hali ilivyo kwenye takaful kwa Tanzania, kama kampuni mawili ambayo ndio yamesajiliwa ZIC na First United Takaful, lakini pia kuna agencies kadhaa ambazo zinaendelea kusajiliwa na sheria, serikali ya Tanzania imesha approve takaful kuweza kutumika Tanzania. Kwa hivyo insurance ya takaful ni insurance ambayo ipo kisheria kabisa. Kuamua kwenda kuwa insured kwenye insurance conventional ya kikafiri ni kuamua wewe mwenyewe kuingia kwenye dhambi ya kusupport riba na mengine, kwa sababu tayari makampuni yapo ambayo yanatoa Islamic insurance na yanafanya kazi na market ni kubwa, kuna potential market Tanzania kwa sababu idadi ya Waislamu ni kubwa na watu wengi wanainsure magari, majumba, mabiashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo soko lipo kubwa. Nilikuwa nataka nionyeshe kwa nini nimezungumzia hii mada, kwa sababu mimi nimesajili kampuni agency ya Takaful na Taksim Takaful tayari imeshasajiliwa, ina document zote ambazo ni za kiserikali kama ambavyo zinaonekana hapo. Kwa hivyo hii ni biashara yangu ambayo naifanya na nyinyi ndo wateja wangu wa mwanzo ambao nimewatangazia kwamba na agency ya Takaful ambayo mtu yote akiwa na asset yote ambayo anataka kuikatia kuinsure kuikatia nani Takaful, basi anaweza akaniona mimi kwanza kwa awareness kuelewa nini ambacho kinafanyika na kina cooperated, lakini jambo la pili kwa ajili ya service. Kwa hiyo kufikia hapo nashukuru kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.